Usalama wa mashimo na migodi ile. Lakini kama mbunge sikubaliani kabisa na hatua ambazo serikali sasa inatumia nguvu kubwa kuwafukuza na kuwaondoa wananchi katika maeneo yale, huku wakijua kwamba maeneo yale ni makazi yao, ni maeneo yao ambayo wanalima na kuishi miaka yao yote. Maeneo hayo hayana barabara, hayana umeme, hayana maji. Na kwa kutumia matangazo yao ambayo nakala zao mimi ninazo, walisema hawastahili kupelekewa huduma hizo kwa sababu hayo ni maeneo yao. Lakini nimejaribu kuwashawishi kama wanayahitaji walipe fidia. Nimechukua hatua, nimezungumza na serikali kwa maana ya wizara husika, na wizara husika ikatoa tamko kwamba sasa wanaruhusiwa kujenga na wanaruhusiwa kuuza, wanaruhusiwa kupimiwa. Sasa huwezi mtu kamruhusu kupimiwa, kujenga, afu kaweka mgambo wanaomzuia asiende kwenye makazi yake. Haiwezekani. Mimi nafikiri aidha itakuwa serikali imeshauriwa vibaya kwenye eneo hilo, au hatua zilizochukuliwa zimezidi mipaka. Ni kweli kwa mujibu wa leseni, mtu ana leseni ya makazi ya juu kwa maana ya surface right, lakini underground right ni leseni ya mgodi.
Sisi ni wachimbaji tusiokuwa na leseni, lakini vile vile hatuna eneo la kuchimba. Tunapata shida sana. Tunazo familia zipo na hivi vichwa vyote mnavyoviona hapa, hao watu wote walioko hapa, tunategemea haya maduara yaliyoko hapa.
Maana mara nyingi hatuna sehemu ya kuchimba. Ukiangalia kwa utathmini haraka haraka, kwa 90% sisi ni wachimbaji wadogo wadogo, sio kwamba ni wakulima. Wakulima ni wachache sana. Vijana wengi leo hii sehemu inafungwa, ingawa tuko kwa leseni ya mwingine. Tukisema hii sehemu iliyoko inafungwa kesho au kesho kutwa, unakuta mtu wanaanza kutekwa, mara wanaibiwa, mara mpaka wanakuwa wengi mitaani. Kwa hiyo sehemu imebeba watu wengi.